E bwana, tuko na Juma Lokole ameweza kutia neno juu ya ndoa ya Shuu Saluni pamoja na Deo kuvunjika. Ndoa ya Shuu Saluni na Deo kuvunjika, na Shuu Saluni mwenyewe akatangaza kupitia peji yake ya Instagram kwamba ameachana na Deo na akamshukuru Mungu kwamba ile ndoa imevunjika, na akakiri kwamba haikuwa akili yake kuolewa na Deo. Anasema I'm single alhamdulillah, poleni sana kwa wote mliolipenda hili penzi, ndugu yenu nimewaangusha, mnisamee bure. Na hongereni sana mliokuwa mnasema sio akili zangu mimi, sio wa kuolewa na huyu. Ni kweli kabisa, haikuwa akili yangu mimi mwenyewe, najishangaa hapa. Ndugu yenu nimerudi nikiwa salama salimini na imara kuliko mwanzo. Tuendelee pale tulipoishia. Sasa Juma Lokole kupitia peji yake ya Instagram akawa amepost hiyo picha ambayo Shuu Saluni aliposti kupitia peji yake ya Instagram na kusema, haya jamani, kumekucha, mwaka ulianza na ndoa tunamaliza na ndoa kuvunjika. Mwaka ulianza na ndoa kufungwa na tunamaliza ndoa zinavunjika. Unaona bwana. Sasa kiukweli kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema utamu wa Sutibega upo. Juma Lokole akasema nipo hapa mwenye vikalio vyangu viraini mjini. Huyu akaja akasema leo nimezaliwa jamani, happy birthday to me. Ukiona unafurahia watu kuachana ujue wewe umeshaanza kuwa mchawi. Usitutoe kwenye focus ya vikalio vyako Juma. Wakina nani hawa tuna wakaribisha tarehe 29 kwenye maandamano ya taifa. Huyu anasema nilikuwa nawapenda sana hawa jamani, maisha haya hawa nao jamani, kumpa tu shida mama, dada B. Hebu warudiane. Huyu anasema sema da, nimelia sana jamani, sikujua kama ni kweli aisee. Mungu akubadilishe tu maana hufanani. So huyu hapa maana yake anazungumza kuhusu Juma Lokole na yale mameseji aliyovujisha Sutibega. Nilisikia ukiwa unafurahia hivi watu kuachana, huyo kwamba huyo ndo anakuja kuwa bwana wako. Ni ya kweli ndugu yangu. So huyu hapa anamwambia Juma Lokole kwamba eti alisikia kwamba bwana Juma Lokole ukimwona akiwa na furaha hivi watu kuachana, basi huyo anaenda kuwa bwanake. Lini hapo watu wanamtukana kweli kweli Juma Lokole. By the way, watu bado wako na issue ya Juma Lokole na Sutibega. Kwa hivyo hapa watu wengi waliziona zile message ambazo Sutibega alizivujisha. Kwa hivyo hata kwenye comment section hapa ndo kitu ambacho watu wengi wanamchambia Juma Lokole. Shuu hajiwezi kwa Deo, waambie hiyo ni kiki imefeli. Anasema lazima kuna chembe za binti tu, kwamba lazima kuna chembe za binti tu mwanume kwamba mwanume ashadadi ndoa za watu kuvunjika. So huyu hapa anamwambia Juma Lokole kwamba atakuwa na chembe chembe za ubinti kwa sababu mwanume hashadadi ndoa za watu kuvunjika.